Mimi naambia viongozi wa Azimio, msiwe mnadikteti watu kwa media kama wajinga. Tunaongea ile kidonda tuko nayo, tunaongea kwa sababu tumevaa hizo viatu, tumeongea kwa sababu tumepigana. Oparanya akaingia, Ali Hassan Joho akaingia, Opiyo Wandayi akaingia, Mbadi akaingia. Hapa kwa bunge tuko na wasomi, wameandika wangapi? Wangapi? Bwana, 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 watu si wajinga, watu. Na Mr. Speaker, hii mambo ya kujipiga kifua, watu wetu wa Nyanza nawaambia tuachane nayo. Msiseme ati election ya AU baba ameshachukua, basi endeni huko msipige kura. Kwa nini mnapiga kura? Kwa nini wana kampeni kama ameshachukua? Hivyo ndio tulijidanganya sisi watu wa Azimio, tukakosa kupiga kura. Ruto akatuonea 18 akabeba uongozi tena. Mumeanza, mumeanza, mumeanza. Mungu si mganga,
Thank you, Nuru. Hapo sawa, hapo sawa.
Ujumbe umefika Nuru.
Hiyo ndio siasa ambayo tunaeneza saa hii. We kama unaabudu yako, abudu yako. Niko tu hapo kwa Okanga. Kuna mtu amesaidiwa sana sana na ODM.
kuanzia MCA mpaka kinara kule juu. Huyu mama amepiga muziki kweli, hata ukisikia muziki yake, ukisikia tu muziki yake stress inaisha. Anaitwa Prince Juli. Prince Juli akipiga muziki, ukisikia tu hiyo muziki, hata kama uko njaa, njaa inaisha, umeshiba. Lakini huyu mama amegonjeka zaidi, akalia usaidizi mpaka NTV wakaenda kwa boma yake. Huyo mama nakumbuka akisema Obado ndiye alienda akampatia 3,000. Obado 3000. Former governor 2 terms.
Ana mtu wa kuachia hapa, ama utakuja ushike zote.
Obado. Okoth Obado mwenye aliangamiza mama na mtoto kwa tumbo. Okoth Obado. Ni ukweli. Mimi naongea ukweli, ilikuwa kotini.
Siwache ushikiwe.
Na kwa sababu Okoth Obado alikuwa na pesa, wakatupilia kesi mbali. Justice haikupatikana na haitapatikana. Si anaunga Ruto mkono, na Ruto ndo mwenyewe biashara. Wewe unafikiria hiyo familia itapata justice? Mtu kama Obado, former governor tamu mbili, anabeba 3000 anapea ule mama. 2 times governor. Ana control pesa ya county. Anapatiana pesa ngapi? 3000 only. Na mama alilia akasema hata kukula lunch ni shida, kukunywa chai ni shida, anakula mara moja kwa siku, na watu wanasikiza muziki zake kwa bar. Ukienda kwa bar wameweka hizo ndio zinapiga, dunia mbaya, utakufa bure. Na ni kweli huyo mama amekufa bure. Huyo mama angekuwa nabii, aliimba ile kitu imekuja kutumia kwa maisha yake. Amekufa bure. Amekuwa na jina kubwa, ana pesa. Viongozi wetu wa Kenya wanataka ukikufa ndio uchangiwe mamilioni ya pesa. Ukiwa hai hawawezi kukupea. Uwezi hata ulie damu, uwezi. Na tunasifu watu, oh, kwani kule Nyanza viongozi hakuna. Tumeona Conjestina Achieng ameleta hapa mental kubwa kubwa, ameenda kule nje akapigana, akaleta vikombe hapa Kenya. Kichwa ikakuja ikaruka from Ukambani Sonko ndiye alienda akasaidia mtu kutoka Nyanza. Kwani viongozi Nyanza hakuna?
Sonko wako
Wastinji mbaya.
Viongozi Nyanza wako?
hawapeani pesa.
Si wako? Mbona Sonko ametoka kule anaingia Nyanza, alafu kuona Sonko anasaidia wakaanza kumblock.
Vizuri Okanga, endelea.
Sonko ndio mtu alikuwa anasaidia hii wananchi maskini.
Muite kwa hii bunge,
Yeye ndiye alikuwa anaelewa maskini ni nani.
Soko ria.
muite kwa hii bunge pia tusaidie.
Analeta maji, anabai pambu, anabai gari. Ukikufa Sonko anakupea gari for free mpaka Western. Lakini waliona huyu Sonko watu watampenda wakamblock. Kenya ukiwa na nia ya kusaidia maskini unablokiwa, unaimpichiwa.
Mimi nataka kurequest watu wa Nyanza. Sawa, mmesoma, mnaongeanga kizungu kubwa kubwa, sawa? Hiyo mimi naelewa. Mko na pesa, sawa. Watu wenu wanakaa maisha gani kwa hiyo kijiji unatoka? Wanakaa maisha gani? Development gani umeweka kule maendeleo yenye watu wataona kukumbuke, waseme fulani ameleta maendeleo?
Piga makofi bwana, Okanga amefanya.
Nani? Lazima tuelezane ukweli. Tusiwe tu kwa hii bunge tukiambia watu ukweli ati tumenunuliwa, ati umelipwa. Kwani umelipwa huna macho kuona ile kitu inafanyika Kenya saa hii? Mjinga mwingine anakuja hapa ati anajiita engineer, anasema ati GMC walikuwa wanalipwa. Kumbavu wewe, wewe ni mjinga sana. Baba Raila Odinga amejaribu maandamano mara ngapi kama hakuli parliament lunch? Ujenzi walitoka siku moja wakakula parliament bunge lunch, walikula lunch na sapa kule.
Nyama inakuanga huko.
Baba Raila Odinga tumejaribu miaka 5 hatujai karibia bunge. Usiseme hapa ati Gen Z walilipwa pesa na tunaombolezwa akina Rick Masai. Watu wamekufa juu ya hiyo maandamano. Na hiyo maandamano ndio imetengenezea Raila Odinga kutoa strike wa kina Oparanya kwenda kwa serikali. Kama sio Gen Z hawangepata. Alafu nakuja hapa na matako kubwa ati Gen Z walilipwa. Stupid wewe. Wewe ni kumbavu sana. Inafaa ukulwe nyuma. Akulwe. Gen Z, Gen Z, salimieni hiyo takataka. Sisi tuko na uchungu kwa sababu vijana wetu wamekufa, wamama wamekufa, maisha imepanda. Unakuja hapa kusema Gen Z walikuwa wanalipwa. Ati wewe ni engineer. Engineer mwenye hana akili. Uko na mavi kwa tumbo kubwa. Na mimi siogopi kusema.
Sema tu, sema tu.
Siogopi. Kwa sababu hii Kenya mahali imefika, Kenya mahali imefika, tusipojisimamia sisi kama watu wa kijiji, hivyo hivyo ndio tutapoteza watoto wetu wasipate education. Nikimalizia mambo ya Mr.
Huyo ni kiongozi Okanga.
Chameleone, mwingine amesema Jose, mwingine amesema hapa ati Chameleone ateseka. My friend, usiite shida kwako.
Aoni yake.
Mungu alali, Mungu alali. Chameleone amepiga muziki, watu wamefurahia, mpaka ngoma zake bado tunafurahia. Chameleone mimi nasema atoe paybill tumchangie.
Hivyo ukweli.
Yes.
Toa.
Masikini akipatwa shida, matajiri wanakaanga wanachanga pesa, anaenda India. Tajiri akikufa wanakaa meeting, wanachanga mamilioni. Sisi mbona watu wa chini tushichange? Chameleone na activist kama sisi. Mimi nataka niambie Omosh, yeye ndiye amesema Chameleone agonjeke sana, ateseke sana. Nataka niambie Omosh, hiyo jina ambayo wewe Omosh na mimi Nuru Okanga na Ken Songa Songa, hiyo jina ambayo unaona uko nayo kubwa, iko siku utakuwa unaona watu unakimbia, utakimbia.
Mwambie ukweli. Hiyo ni ukweli Okanga.
Usichukue shida ya mtu kuwa raha yako.
Hiyo ni ukweli.
Chameleone sio kupenda kwake agonjeke. Chameleone yako na kansa inamsumbua. Kansa ya damu ni mbaya sana, ni mbaya sana, leukemia ndio inasumbua former president saa hii. Lakini kwa sababu former president yako na pesa, anaenda kutibiwa kila wakati. Tusiseme vitu kimusaa, ati unafurahia Chameleone ateseke. Na wewe pia, wewe ni selebu kama Chameleone na unafurahia mwenzako ateseke. My friend, wewe utatamani hata 10 bob, 10 bob, na wataleta ile kilipu uliongea hapa. Hao watu wa media ni werevu. Hiyo kilipu mkate muiweke mahali, ile siku kikaumana mulete hiyo kilipu,
Kazi kwenu watu wa media. Watu wa safi hawa.
muilete. Ile siku watatoa paybill, weka hapo paybill, unganisha na hiyo clip, kwa sababu former speaker, when I'm finishing, nimesikia uchungu sana. Kama Jose Chameleone anaweza tumia rais, mali yake yote imeisha, ana mbele ana nyuma, Na mtu anakuja kwa social media kusema ya kwamba ateseke zaidi. Yaani uko na akili unasema mtu ateseke zaidi zaidi, ugonjwa ya amenia, kansa. Mnajua kansa ni nini? Mr. Speaker akitaka kujua magonjwa ni nini, mtoto wangu amekaa kwa hospitali 3 months akiwa na shida ya kidney. Matajiri soka Azimio wangapi walinisaidia?
Wengi hata kuna hata tone moja.
Kama sio Kindiki kutoka kwa government kulipa 9,000, 900,000 kulipa, alafu ananipigia simu ananiambia, wewe kwa nini umeruhusu Kindiki alipe pesa? Kumbavu. Mr. Speaker, Mr.
Rudia!
Speaker,
Rudia! Rudia Okanga.
juzi Mheshimiwa Oscar Sudi, na hii vitu mmeongea hapa zimenisaidia. Mheshimiwa Oscar Sudi ameniambia sasa wacha tingatinga na kuletea gari Jacaranda rasmi.
Ndio hiyo. Wacha kuongea hivyo.
Na nawaambia wakae wakijua wananipiga vita kwa mtandao kila siku, na Oscar Sudi anaona.
Najua watu. Okanga najua watu.
Ameniambia sasa wacha tingatinga, sasa nakuletea gari na nimemwambia mweshi leta Jacaranda.
V8. Mafuta peke yake ndio utakuwa nayo.
Mr. Speaker, nikimalizia, Mheshimiwa Oscar Sudi the only person alinipatia 700.
Lakini gari Amen.
Watu wa Azimio hawana pesa.
Wako nayo.
Babu Owino peke yake ndio mimi nashukuru Babu Owino. Alinipigia simu akaniambia, Okanga, wewe ni mtu wetu, umekufa na ODM na bahati imetoka nje, tumia pesa mzuri.
Thank you. Baba alikupea.
Okanga maliza tuna hapo. Watapiga babu.
Baba alikupea.
Babu peke yake ndiye alinipigia simu kunipea advice.
Wataua babu.
Wacha. Babu ako sawa bwana.
Mimi naambia viongozi wa Azimio, msiwe mnadikteti watu kwa media kama wajinga.
Alimcongratulate. Wacha ongea bwana.
Tunaongea ile kidonda tuko nayo, tunaongea kwa sababu tumevaa hizo viatu, tumeongea kwa sababu tumepigana.
Bora umeenda.
Oparanya akaingia, Ali Hassan Joho akaingia, Opiyo Wandayi akaingia, Mbadi akaingia. Hapa kwa bunge tuko na wasomi wameandika wangapi? Wangapi? Bwana, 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 watu si wajinga, watu.
Take care. People are going bwana. People die.
Na Mr. Speaker, hii mambo ya kujipiga kifua, watu wetu wa Nyanza nawaambia tuachane nayo. Msiseme ati election ya AU baba ameshachukua, basi endeni huko msipige kura. Kwa nini mnapiga kura? Kwa nini wana kampeni kama ameshachukua? Hivyo ndio tulijidanganya sisi watu wa Azimio, tukakosa kupiga kura. Ruto akatuonea 18 akabeba uongozi tena. Mumeanza, mumeanza, mumeanza. Mungu si mganga.
Thank you Nuru. Hapo sawa. Hapo sawa.
Ujumbe umefika Nuru Okanga.
Hiyo ndio siasa ambayo tunaeneza saa hii. We kama unaabudu yako, abudu yako. Niko tu hapo kwa Okanga. Kuna mtu amesaidiwa sana sana na ODM.